Ni watu wa wapi? Maana ni walikuwa wengi, yani wengi sana, sababu walikuwa wamejaa hapa uwanjani kwangu. Maana wananiambia kabisa, toka huko, toka huko, sogea nyuma, nataka niokoe vyombo vyangu. Vyombo vya nini? Toka huko, sogea huko nyuma, sogea huko nyuma. Kwa hiyo nikashindwa hata kujijinsi ya kuokoa hata vitu vyangu vingine, ndio hivyo wakabeba hela, wakabeba.
Wale kuku wakawa wanakukurika, wakawa wanachukua wananyonga natia kwenye roba. Nikamwambia mbona kuku wangu mnawanyonga mnatia kwenye roba sababu nini? Tukawa tunavutiana na lile roba. Wao wanavuta mimi ninavuta. Wao wanavuta mimi nina. Kwa nini kuku wangu mnawanyonga? Huku naona kuku anawanyonga.
Mtazamaji wa Global TV, hapa tupo katika eneo hili la Vikawe hapa, mtaa huu wanaita Chato, ambako usiku wa kuamkia leo kuna tukio limetokea hapa. Hivyo basi tumefika hapa kuzungumza na majirani wa maeneo haya ambao watatuelezea nini ambacho kilitokea. Mimi ni NEEMA ADRIAN, nyuma ya kamera ni Richard Bukos wa Global TV.
Kwa majina naitwa Marco Naibala Lukumai, mimi ni mkazi wa Chato. Bwana, tukio lilotokea usiku, limetokea saa 9 kama na nusu hivi. Wamekuja watu wasiojulikana, hatukuwafahamu kwa kweli. Walikuwa Mama Samia kwa uweledi wake tumemchagua sisi wenyewe, tunamwomba mama aje tusaidie hili tatizo la huku Chato. Kabla ya hapo alishakuja mkuu wa wilaya, tukakaa naye chini tukaridhiana masuala ya kupimiwa, wakapimiwa wenzetu wa kule chini. Kumbe wale watu walikuwa wanatafuta sababu ya kujua eneo ya ukubwa gani, ramani yote. Baada ya kujua ramani yote, ndio baada ya hivyo wakaja kutuma uvamizi, tuingiliwe usiku wa maana hivi kuna watu wanavunjiwa usiku kweli?
Kwa majina naitwa Joseph Ernest, ni mkazi wa Chato. Kwa kweli kilichotokea asubuhi leo inasikitisha sana kwa nchi yetu ya Tanzania.
Ilikuwa asubuhi au ilikuwa ni usiku?
Mimi nilichoshuhudia ilikuwa ni saa 11 alfajiri, kwa sababu mimi alikuja jirani yangu kuniamsha, ilikuwa ni saa 11. Maana wenzangu wengi waliamka saa 9, kuna walioamka saa 8 ambao walishuhudia matukio mengi. Ila mimi ambacho nimeshuhudia, mimi jirani alivyoniamsha ile saa 11 alfajiri, nikatoka nje nikaongea na mama watoto, nikamwambia mimi ngoja niangalie majirani zetu huko kinachoendelea, maana nasikia kuna vishindo kama kuna nyumba zinavunjwa. Sasa mimi tunatoka nyumbani tukaweza barabarani, nilikuwa na simu, nilikuwa na hela mfukoni kama 200,000. Nashangaa nilipotokeza barabarani kutana na mtu mmoja kama mgambo, kavaa kigambo. Akanishika, mimi nikajaribu kumuuliza kwani vipi? Mbona unanishika? Akaniuliza kwani unaenda wapi? Nikasema naenda kuangalia majirani kinachoendelea. Alafu akatokea mwingine. Kwa mwingine kaja akanizoa miguu. Kaongezeka watatu, ndio kaja kunichukulia simu yangu pamoja na hela zangu, wakaniachia wakaondoka. Kilichofuata hapo mimi nikarudi kwanza nyumbani, maana nilikuwa nimechafuka sana, nikabadilisha nguo. Kumbe wao ndio walikuwa wanamalizia tukio la kuvunja. Wakusanyika wakaondoka. Sasa walivyoondoka wananchi tukajikusanya tukawafuata. Tulivyowafuata kuna baadhi tumekuta ambao washawapiga kama wawili, wamepiga hapo kwenye hali mbaya. Tukafika pale tukaangalia, kwa mimi hamna ambaye niliyemfahamu. Ila kuna baadhi ambao waliwafahamu.
Aliyepigwa ni mwananchi au mabaunsa?
Aliyepigwa ni mabaunsa. Wapo wawili ambao nimeshuhudia mimi niliwaona. Wamepigwa tena, wamepigwa vibaya sana. Sio kama mpaka sasa hivi kama hapo hai. Ndio mimi nikakaa pale tukaangalia angalia, mimi nikabidi nirudi. Ila kuna wengine waliwafuatilia. Maana sikia walikuwa ni wengi wengi sana.
Kwa upande wa wananchi kuna ambaye amedhulika?
Kwa upande wa wananchi kwa mimi sijamshuhudia, lakini nimesikia.
Kwa majina naitwa Margaret Ephraim. Sisi hapa na kama unavyotuona hapo tulivyovamiwa hapo, ilikuwa majira ya saa 10 za alfajiri. Wakaja tu watu ghafla, watu walikuwa ni wengi, yani kwa sababu hata kuhesabu nilikuwa nashindwa kwa kweli. Walikuwa wengi sana. Wakaja wakatuvamia tu ndani, wakatokeni tokeni nje, mara wakaanza kubomoa vitu, wakaanza kutoa nje, wanavirusha, wanafanya kuvirusha yani. Wakamchukua mume wangu mpaka wakamkata hapa mguuni na panga, si panga si dude gani lile, wakatuibia vitu, yani kama hela tumeibiwa. Ehe, wamechukua TV, nilikuwa na TV hapo wamechukua. Ehe, ndo kama hivyo yani hata sijui nielezaje yani. Nashindwa hata nielezaje kwa sababu walichokifanya yani ndo kama hivyo, wameturudisha nyuma. Tuende wapi sasa kama hizo washatuharibia tunafanyaje? Maana watu wenyewe walikuwa hawajulikani watu wa wapi, maana ni walikuwa wengi, yani wengi sana, sababu walikuwa wamejaa hapa uwanjani kwangu. Maana wananiambia kabisa, toka huko, toka huko, sogea nyuma, nataka niokoe vyombo vyangu. Vyombo vya nini? Toka huko, sogea huko nyuma, sogea huko nyuma.
Kwa hiyo nikashindwa hata kujijinsi ya kuokoa hata vitu vyangu vingine, ndio hivyo wakabeba, hela wakabeba, simu zingine wamebeba, simu ya mume wangu wamechukua vitu, yani tukashindwa hata kukusanya kutoa vitu ndani, ndo kama hivyo. Vitu vingine vimefikiwa hapo na nyumba, ndio hivyo yani.
Walikuwa wanabomoa kwa kutumia nini?
Walikuwa na nyundo zao, nyundo hizo ambazo ni kubwa, ni nzito hizo sasa, na vifaa fulani hivi ambavyo vina ncha kali, ndio walikuwa wameshika hivyo vitu.
Wewe una watoto?
Na watoto ndio.
Na walikuwa wamelala humo ndani?
Watoto walikuwa mmoja alikuwa kwa shangazi yake, ila mmoja alikuwa naye humu ndani.
Ana umri gani?
Ana miaka 3.
Ehe.
Alikuwa amelala, wakaniambia tokeni, walivyotuambia tokeni humo ndani, itabidi nimwamshe mwanangu nimbebe. Mama yangu analia, yani analia kwa sababu alikuwa yuko kwenye usingizi. Itabidi tutoke naye tu nje, nitafanyaje tena, sina jinsi. Sababu jinsi walivyokuwa na vifaa vyao wenyewe, tukitafuta pale wangetupiga. Sababu kama mume wangu alivyokuwa vile, jamani acheni vitu vyangu, wakamwadhibu mguuni, wakamkata na kitu, si panga, si walikata kitu gani, maana hata huko walikuwa wamechomeka visu visu.
Hii ni nyumba yenu?
Hii nyumba yetu ndio.
Mna muda gani hapa tangu mfike hapa?
Kuna kama miaka 4 hivi.
Miaka 4 mpo hapa.
Ndio.
Je, pengine mlishawahi kuambiwa labda muhame katika mazingira haya?
Hapana, ila hii tuliambiwa kwamba hili eneo ni la mtu. Lakini sasa huyo mtu sasa akatuambia kwamba tufanye maridhiano. Mkuu wa wilaya akaja hapa tukakubaliana, tukafanya maridhiano kwamba sisi wananchi na mwenye eneo kwamba sisi tutapimiwa haya maeneo tutalipa pale, tukakubali. Sasa tulikuwa tunasubiri majibu, wakaja wakatupimia, lakini hatukujua, hakutuambia kwamba siku ya mita ngapi, hakutuambia. Walivyopima tu wenyewe wakafanyaje, wakaondoka. Kwa hiyo hawajarudisha majibu mpaka leo.
Kwa hata kile kiasi ambacho mliambiwa mtalipa hamkuweza kulipa.
Hawakutuambia kiasi gani, sababu hata walivyopima hawakutuambia kwamba siku ya mita ngapi na tutalipa kiasi gani, kwa sababu tulikuwa tunasubiri majibu kwanza, watuambie haya majibu afu tufanyeje ndio tujue tunalipa, mimi nalipa shilingi ngapi, yule shilingi ngapi, ndio hivyo.
Tangu yani kipindi ambacho wamekuja kupima ni muda gani umepita?
Mwaka huu sasa serikali tusaidie sasa, hapa hatuna kwa kuenda, tunaenda wapi? Ndio kama hivi tushabomolewa sasa, kwa kukaa hatuna, na kama hivi hata kwetu huko mikoani tunafanya tunaenda wapi? Hata mjini huko hela zenyewe wameshatuibia hapa, hatuna hata akiba ndani, tunaenda wapi?
Kwa majina mimi naitwa Anita Lazaro, mimi nakaa Vikawe shule. Mimi tukio hili lililotokea tulikuwa tunasikia kwa majirani. Kusikia kwa majirani, kumbe ni sisi wenyewe tukio hilo. Watoto tulikuwa wamelala, ulikuwa unakaribia kupambazuka majira ya saa 9. Tulivyotoka hapo wakaja huku kwetu, tulivyokuja kwetu tukatoa vitu, kutoa vitu, lakini japo hawajatoa vitu vyote, lakini vingine tuliambulia kupata, vingine wakawa wanavunja vunja. Tulivyotoka hapo sisi tukabeba watoto, lakini kuku, vitu baadhi wamevunja, tumeambulia vitu kidogo. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba jamani, serikali mtusaidie jamani, tuna watoto sisi, tutafanyeje? Tutaenda wapi na watoto? Watoto wanasoma shule. Kwa hiyo tulikuwa tunaombeni msaada wenu jamani, maana wengine uwezo hatuna, mtusaidie tu hata kutujengea.
Hii ni nyumba yako?
Hii ni nyumba yangu. Kwa hiyo hapa, hii nyumba yangu hii, mimi nina watoto wawili. Kwa hiyo hapa tumeomba kwa majirani ndio tumeenda kujihifadhi. Hiyo nyumba ambayo nimeingia haina mlango wala dirisha, lakini nimeweka vitenge. Kwa hiyo vyombo vingi wamevunja, kuku wengine ndio hivyo wamepotea. Kwa hiyo mimi sijui kwa wamepotea kwa mazingira gani. Ipo ndani na mtoto wao wanasema tutakuulia humo ndani. Kwa hiyo tunaomba utoke haraka. Nikasema mami, sasa nitatokaje? Vitu chakula kipo ndani, mimi nisaidie basi hata kutoa. Wakasema mtoka tusikuue humo ndani. Inabidi sisi tulivyotoka hapo, nikaambia jamani, naombeni basi msaada mnisaidie kutoa vitu. Wakasema hii mtoka tu sisi tukakuulia humo na mtoto. Inabidi mimi nikatoka nikakaa pembeni. Basi mimi nikaanza kuwaambia, ina kama nyewe mngekuwa ni serikali, kwa nini mmekuja usiku? Kwa nini msingekuja mchana? Wakasema hivi, hayo mambo mengine hayaguhusu, tuachie sisi tufanye kazi yetu, sisi tuondoke. Walivyoona yani walivyofika kwangu kulivyoanza kupambazuka, wakawa wanasema tufanyeni haraka tuondoke jamani, sasa hivi ni asubuhi. Nikasema kumbe nyewe mngekuwa ni serikalini hata msingeogopa, mngeendelea kuvunja mpaka mchana, watu tukajua kama nyewe mmetumwa na serikali.
Kwa hiyo huenda hawajatumwa na serikali.
Huenda hawajatumwa na serikali, maana wangetumwa na serikali wangetuletea taarifa ya kusema jamani, wananchi siku fulani mjiandae, mtoe vitu taratibu. Lakini Hatukupata taarifa yoyote, maana tumeshangaa tu usiku wa leo ndo wakaja wakabomoa.
Kwa maana hiyo nyinyi hamkupata taarifa yoyote.
Hatukupata taarifa yoyote, yaani tumefanya kama kuvamiwa.
Pengine viongozi wa serikali ya mtaa wameshafika huko?
Wameshafika huku pia wameongea. Sasa swala la kusema kwamba tuhifadhi ndio kama hivi tulikuwa tunaangalia mtu mwenye nyumba jirani yake ambao hawajafikia kwenye kuvunja, wanasema kajihifadhini pale. Hasa sehemu zingine ambazo tumejihifadhi ndio kama hivyo havina milango. Kama jirani yangu hapa wamemhifadhi, lakini ndio hivyo mlango hamna, upande mmoja umebomolewa, analalaje na watoto pale?
Walipofika, alifika nani kwanza, mwenyekiti au nani?
Wamefika mwenyekiti kaja, na pia mkoa naye mkoa wa wilaya naye kaja, akasema kwamba tuongoja tuende tukaangalie jinsi tutakavyowasaidieni na pia tufuatilie hao watu waliofanya hilo tukio.
Akasemaje?
Wakishatoka hapo sisi watafanyaje? Watapiga simu kwa mwenyekiti, atatujulisha linaloendelea. Hela zenyewe wanapata kwa kubangaiza, unajibana na watoto huku na wanafunzi. Hali yenyewe ya kwetu tunaijua wenyewe, ni kama hivi kuku wapo hapa chini wamelala, wamevunja sehemu ya kulala hakuna, tunafanyeje?
Kwa majina naitwa Saumu Adamu Kijangwa, natokea mtaa wa Lupaso, kijiji cha Vikawe Shule. Mimi ni mwathirika wa janga la kubomolewa sehemu ya Lupaso au mtaa wa Lupaso. Mimi nililala asubuhi usiku kama majira ya saa 10 nilisikia vishindo ya mlango wangu ukipigwa kwa buti. Ulipopigwa kwa buti nikaambiwa fungua mlango. Nikauliza wewe ni nani? Hakutaka kujitambulisha. Nimekwambia fungua mlango au unataka tukubomolee? Niliposikia kubomolewa alafu tititi imezidi ya kupigwa ule mlango, nikafungua mlango. Ndipo nilipofungua mlango nikawaamsha na watoto wangu. Nilipofungua mlango wakaingia vijana 10 ndani. Alafu mwingine nikawa niko naye hapa nje. Wakati niko naye hapa nje likaja kundi jingine kama vijana labda yani chini ya 200 hivi wamejaa. Jamani vipi, mbona kuna usalama kwani? Tulia hivyo hivyo. Nikatulia mimi na watoto wangu. Nilipotulia mimi na watoto wangu, kutokana na watu pale wengi, nikachukua watoto wangu nikaenda kuwaficha pale kichakani pale ili kwa ajili ya usalama. Halafu niingie ndani, ndio aliponichukua nikaingia ndani. Kufika ndani nikakuta wametoa pochi zile zote wameziweka chini, wamezichakua chakua. Nikamwambia kwani kuna kitu gani kimepoteleka mpaka mnanifanyia namna hiyo, au kuna kitu gani kimeibiwa? Wakaniambia hamna, tumekuja kubomoa. Toa vitu vyako nje. Wakaanza wao kukikisa. Ngoja nitoe kwa sababu lile dude lilikuwa lina kioo, wakalipiga hivi kikadondoka. Nikaona ngoja nitoe kwa sababu niko peke yangu afu na hao watoto ngoja niwatii nisije nikaumia. Kweli nikaanza kutoa vitu vyangu nje na wao wakawa wanatoa. Wametoa. Sasa jinsi vile wanavyokokolika chumba changu hicho kimoja mwenyewe nafugiaga umo umo, nimewekea tu sehemu ya kufuga. Wale kuku wakawa wanakukulika, wakawa wanachukua wananyonga natia kwenye roba. Nikamwambia mbona kuku wangu mnawanyonga mnatia kwenye roba sababu nini? Tukawa tunavutiana na lile roba. Wao wanavuta mimi ninavuta. Wao wanavuta mimi nina. Kwa nini kuku wangu mnawanyonga? Huku naona kuku anawanyonga, huku wengine wana kazi zingine. Nikaachana nao kuku tena, mimi nikaanza kazi ya kule ndani tena kuminyana nao. Nikaminyana nao, mara wanachukua TV. Nikamwambia hiyo TV ni la mkopo la Samking, hilo haliendi kuwaka, wakalitupa chini. Wakawa wanasogeza sogeza pale ndani kwa sababu sisi huku tulinunua. Tuliponunua tukaambiwa kuna migogoro baada ya mkuu wa wilaya kuja. Alikuja na kikao chake na bwana Ngololo alikuja naye akatuambia eneo hili lina mgogoro, kwa hiyo inatakiwa mkubaliane.
Anaitwa Shabani Shabani, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Vikawe Shule. Tuseme ni siku ya leo saa 10 usiku kwa kuamkia leo, nikapokea simu kutoka kwa mwanamtaa au mkazi wa maeneo ya huku maarufu anapaita Lupaso. Nikapokea simu ya mjumbe yule akaniambia, mwenyekiti bwana, sisi huku tumevamiwa. Nikauliza na nani? Kwamba tumevamiwa na watu wasiojulikana, ni watu ni wengi, hatujui kutokea ni wapi, lakini wanavunja nyumba. Hivi tunavyoongea nyumba zinavunjwa mheshimiwa. Basi baada ya kupokea taarifa hiyo ilibidi mimi ninachokifanya nikampigia polisi kata wetu, nikampa taarifa, bwana mheshimiwa Amanda, huku bwana kuna uharibifu unaendelea, kuna watu wasiojulikana wamekuja na magari na wamevamia kwa wakazi wa mtaa, wanavunjiwa majumba yao. Ni kweli polisi kata akaendelea na yeye sasa kufanya mawasiliano anavyojua yeye, lakini mimi sikuishia hapo, pia nikampigia na OCS nikampa taarifa hizo, nikampigia mheshimiwa diwani wa kata yetu ya Pangani nikampa taarifa pia. Nilipomaliza hapo kwa kutoa taarifa kwa nafasi hizo za juu, ilibidi nitafute polisi wetu jamii wa mtaa. Nikaenda kwa kamanda wangu polisi wa jamii, bwana mmoja anaitwa Bwana Dawa Lugano, nikaenda nikamgongea, akatoka nje, nikamwambia bwana, hapa tumevamiwa.
Tumevamiwa, kuna watu wanafanya uharibifu, wanavunjiwa majumba yao na watu wasiojulikana. Kwa hiyo kamanda wangu yule tukajaribu sasa kutoka pale ili tuelekee kwenye eneo la tukio. Lakini kwa tunatoka tu tuko njiani tunasikia maungurumo ya magari. Kuna sehemu moja maarufu wanapaita Freeport. Kuna baa inaitwa Freeport ambapo ndio kwenye njia panda huko njia kwenda huko kwenye eneo la tukio. Tukasikia magari ni mengi, kama magari kama mani kwa haraka haraka nikapata idadi yako kama matano. Lakini wenyewe wale ambao watuhumiwa baada ya wachache waliokamatwa wakasema walikuja na magari 6.
Gari za aina gani?
Nilikuwa ni Costa, magari makosta. Basi sisi tulivyoona vile tulikuwa tunaelekea kwenye zile gari, lakini tukaona watu kama watu face wanatufuata. Kwa kuona hivyo basi sisi tubidi tujihami, tukapita tukaingia chocho njia za ndani ndani. Tukaona bwana tupite njia za ndani tuelekee kwenye eneo la tukio. Kupita njia za ndani tunaikamata barabara kubwa sasa tunashusha huko kwenda Lupaso. Kwenye eneo la tukio tukakuta kundi la watu kama 300 wanapanda sasa wakiwa na marungu na manyundo fulani, yale manyundo makubwa ya kuvunjia mawe. Tukabidi pia nao tuka kidogo kujihami na kamanda wangu ile tukajificha, na kwa vile ilikuwa ni kiza hawakutuona sisi wakati tunakimbia kujificha. Kwa hiyo wale wakatupita. Baada ya kutupita, lakini nyuma yao kulikuwa na mafilimbi ya wananchi, sasa wanapiga filimbi nyingi sana, wezi wezi wao wao. Basi tuliona wale mabwana wamepita na kundi la wananchi, wale mafilimbi akapita, sisi tukatoka pale tukaanza kukutana na wananchi mmoja mmoja, bwana mwenyekiti, bwana ndio hivyo tumevamiwa, ananieleza. Nikamwambia sawa, ngoja mimi nifike eneo la tukio. Kwa hiyo elekea kwenye eneo la tukio, kwa tukakuta hali ni mbaya sana, nyumba zimevunjwa, kina mama wanalia, watoto wanalia. Basi tukaendelea kufanya mawasiliano na maaskari, wakanambia bwana mwenyekiti, tuko njiani tunakuja, na kweli muda si mchache wakawa wameingia. Alifika RPC kutoka mkoa, RPC mkoa akiwa na kikosi chake cha maaskari. Kwa hiyo walipofika pale kweli, na kwa hiyo wakaanza sasa kupambana, kupigana. Kwa hiyo kuna wengine wakawa wamekuwa na hali mbaya sana. Na kwa taarifa niliyoipata kuna watu kama watatu hivi walikuwa wameshafariki kabisa hapo. Kwa hiyo maaskari walifanya kazi ya kuwasombelea wale ambao walikuwa nani kwenye hali mbaya ili kwa ajili ya kuwakimbiza hospitali. Hospitali yetu ya rufaa nani hapa Tumbi ni ya rufaa. Wakakimbizwa huko kupata huduma, na baadaye gari zikaendelea kurudi kubeba na wale wengine ambao walikuwa kidogo hali ndio hivyo wameshafariki, kwa ajili yote kuwapeleka huko mochwari Tumbi. Waliofariki ni upande waliovamia wao, watu wasiojulikana. Kwa hiyo baada ya hapo basi ilibidi maaskari ndio wakafanya hivyo, na wale ambao wananchi waliopata majeraha mbalimbali ambao wengine walikatwa mapanga mikono na miguuni wakapatiwa PSD pale kwa ajili ya kuweza kwenda mahospitalini kupata huduma.
Na kwa upande wa wananchi hamna ambaye amepoteza maisha?
Kwa upande wa wananchi hakuna aliyepoteza maisha, bali tu wapo waliojeruhiwa kwa mapanga.
Na pengine sababu ambayo imepelekea watu kuja kuvamia huku labda wewe unaijua?
Kwa sababu niseme kwamba ninachokijua mimi kwamba kwenye eneo hilo ambalo ndio linaitwa Lupaso, ninachokifahamu mimi kwamba kwenye eneo la Lupaso kuna mgogoro baina ya wananchi na bwana mmoja anaitwa Juma Ngololo. Lakini mgogoro huo umeanza tuseme hivi karibuni, kwa sababu ulikuwa toka kuanzia mwaka 2010 kwamba alijitokeza bwana Juma Ngololo kudai eneo hilo ni la kwake. Walipoibuka huyo bwana Juma Ngololo, inaonekana ameanzia kwa mkuu wa wilaya, alikwenda kwa mkuu wa wilaya Juma Ngololo, na kwa mujibu wa mkuu wa wilaya, na maana yule amempelekea vile vile kudai eneo analimiliki kisheria, lakini inaonekana aliomba ridhaa kutaka maridhiano na wananchi. Kwa hiyo mkuu wa wilaya alikuja kuitisha mkutano na wananchi ambao waliomba maeneo hayo kwa ajili ya maridhiano. Wakafanya ile nini wanasema kuhakiki, yani upimaji wa kila mmoja kumtambua kwenye eneo lake, na lilifanyika hilo zoezi likaisha. Kilichobakia ilikuwa sasa kwenda kukaa kikao cha mwisho kujua kila mwananchi sasa huyo pale alipo anatakiwa alipe kiasi gani cha fedha na kwa muda gani ambao anatakiwa hiyo pesa awe ameshamaliza kulipa. Wananchi walizia kulipia kwa square mita shilingi 3000. Na maana ni makubaliano pande zote mbili. Na maana wale upande wa ndio tuseme walalamikaji walizia kulipwa shilingi 3000 na wananchi wamelizia kulipa shilingi 3000. Na baada ya hapo halmashauri wale wapima wa halmashauri walikuja kufanya huo nani uhakiki sasa kumtambua kila mmoja alipo na square mita zake alizonazo. Tulijua hivyo sisi.
Baadaye tarehe 2 ndio mkuu wa wilaya sasa tukapata taarifa kwamba wale watu wanahitajika. Maelezo ya dasi kwamba Juma Ngololo amegairi tena zoezi lile la kuendelea la maliziano, amegairi.
Sikiliza bana, hebu tafuta duka ambalo unajua utapata mabati yasiyopauka bana.
Miss Buguruni, umetoa wapi mabati mazuri namna hii na imara yenye TBS?
Nimeyatoa Tuma Mgamba Hardware, wakala wa Alaf, wapo Buguruni Chama. Hebu mimi niwaishe nikajenge.
Huduma zetu ni rahisi na za kitaalamu. Unalipia, unapewa risiti na unachukua mzigo wako papo hapo bila msongamano. Tuma Mgamba Hardware sasa tunakuletea mabati yako pendwa ya Simba Dumu, Covermax, Versatile, Roman Tile, Tech Deck, Racing Coat pamoja na Max Cover. Pia tuna vigae aina ya Shingo, Wave pamoja na Roman.
Tuma Mgamba Hardware, hapa ndo nyumbani pa mabati ya Alaf.
Mabati ya ukweli, bei ya kutabasamu.
Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia namba 0754 300 746 au 0655 300 746. Pia unaweza kuwasiliana nasi kwa barua pepe mghambatumaini@yahoo.com. Tuma Mgamba Hardware, nyumbani pa mabati ya Alaf.